Wapendwa wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tupo hapa kwa ajili ya kubatizwa. Na ubatizo maana yake ni kutimiza haki yote. Na ndio maana Kristo Yesu alipofikisha miaka 30 alienda kwa Yohana Mbatizaji kabla kuanza kazi yake, ili abatizwe apate kutimiza haki yote, ndipo aanze kazi ya kuhubiri Injili. Kwa tuko hapa kwa ajili ya ubatizo, kutimiza haki yote. Na ndio maana kitabu cha Marko sura 16 mstari 16 asema aaminie na kubatizwa ameokoka, ila asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwamba si tu juu ya atahukumiwa, asiyeamini amekwisha tayari kuhukumiwa. Kwa tuko hapa kwa ajili ya kutimiza haki yote, na kwa ajili hiyo tunaweza tukabatiza tayari sasa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili tendo na kwa ajili ya ubatizo wake, kwa maana tupo hapa kwa ajili ya kutimiza haki yote. Amina.
Amina.
Tunaenda katika tendo la ubatizo. Nabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Umempokea Yesu.
Amina.
Tunabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili afe kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa Kristo alikuja ulimwenguni na akafa kwa ajili ya makosa yetu ya wanadamu tuliyokosea. Kwa ukikubali kwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Je, upo tayari?
Ndio mchungaji, mpo tayari?
Karibu hapo ungane na wenzako kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu atakayekutendea.
Sawa mchungaji, basi namalizia basi. Eh?
Waliompokea Kristo huwa watumii vitu kama hivi.
Da.
Unakuwa kiumbe kipya.
Gongo 3000 hiyo, 3000 hiyo. Gongo 3000 nitunzie basi.
Emsogea hivi kidogo kwa ajili. Karibu hapo kwa ajili ya tendo la ubatizo.
Mchungaji, na mimi nibaki tumbo wazi kama hawa.
Wewe vua kama inawezekana.
Navua hivi tu.
Ubatizo kwa ajili ya kutimiza haki yote. Kwa tupo hapa kwa ajili ya kutimiza haki yote. Sawa?
Ndio mchungaji.
Njoo kwa ajili ya ubatizo. Tunabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Umempokea Yesu na kumuona?
Bado.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Umempokea na kumuona Yesu kijana?
Bado kabisa bado. Ngoja kwanza mchungaji. Hivi una hakika Yesu kazama hapa hapa au tunasumbuana nayo? Maji michafu jua hii, sipata kichocho cha macho.